Bwana semaji, kama kuna raha fulani hivi ukifika hapa ukiwa unasafiri kama umenona unakuwa kama ujumbe kwa chukuchuku. Hali yake mbaya.
Haya ni majukumu mazito ya kitaifa. Bendera ya nchi iko mabegani, tunaenda kuipigania ugenini. Safari ni kuelekea Congo Brazzaville ambapo tunaenda kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya AS Otoho, mechi ambayo tutacheza tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa tunaenda mapema kwenda kuzoea mazingira ya kule, ni mazingira mageni kabisa kwa wachezaji wetu walio wengi, lakini itupe fursa pia ya kujiandaa vizuri kwenda kuzitafuta alama tatu. Tulizipata Zanzibar nyumbani, tunaamini tunaweza kwenda kuzipata ugenini. Inshallah tunaamini kwa dua za Watanzania pia na support ambayo tunaipata kutoka serikalini, kila kitu kitaenda sawa sawa.
Naona kikosi kizima mmesafiri nacho. Kuna mchezaji yote ambaye labda hapa ambaye tumemwona amemiss kwenye safari hii?
Yeah, kwenye safari kwa bahati mbaya Marouf Tchakei hayupo kwenye sehemu ya safari kwa sababu ya changamoto ya majeraha ambayo inamsumbua, lakini wapo nyota yetu wengine hawapo kwenye mpango wa mwalimu kwenye mechi hii, nao pia wamekosekana. Lakini kikosi ambacho kinaondoka hapa kwenda Congo Brazzaville ni kikosi ambacho kiko timamu na kiko tayari kwenda kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na kurudi na alama zote tatu hapa nyumbani. Haitakuwa rahisi. Wale jamaa tumewafuatilia wakiwa kwao wanabadilika kabisa. Na wao wenyewe wanajidai kwamba uwanja wa nyumbani kwao hakuna timu ambayo imewahi kutoka pale salama. Sisi tunataka kwenda kuivunja hiyo nadharia ambayo wamejiaminisha, na tunaamini kila kitu ambacho kinafanyika kinafanyika kwa lengo la kwenda kuhakikisha kwamba malengo yetu yanaenda vizuri, na inshallah hatuwezi kukubali kuzuiwa kwa vitisho. Tutakutana uwanjani, tutapambana uwanjani, na Mungu ni mwema, tunaweza tukafanikiwa bila shaka.
Ushindi uliopita umewapa nafasi gani hasa kwenda kurudiana na Otoho wakiwa nyumbani kwao? Mnaamini kwamba Singida imefika nafasi sasa ya Afrika nzima iamini kwamba Singida ni timu kubwa na mnaweza mkaandika historia kama mlivyoifanya mwanzo?
Of course, kwa aina ya usajili ambao tunaofanya na mipango ambayo tuko nayo, tuna timu ambayo inaweza kushindana na yeyote. Kama tuna timu ambayo wachezaji wetu wanaweza kucheza timu yoyote Tanzania, tafsiri yake tunaweza tukashindana na yoyote katika soka la hapa Afrika. Kwa ushindi ambao tuliupata pale Zanzibar, of course umefufua matumaini mapya, kwa sababu sisi malengo yetu yalikuwa kuingia hatua ya makundi, tumeingia, lakini kila tunaposhindana na wapinzani wetu tunaona kama tunawamudu hivi. Kwa hiyo imetuibua kupata msisimko mpya, na hata wachezaji wamehamasika sana, na sisi kama timu, kama uongozi tumebadilisha strategy. Sasa hivi tunaenda kuthubutu kwenda hatua ya robo finali. Tunaamini inawezekana. Hiyo ndio slogan ambayo tunatembea nayo vichwani mwetu, na kwa maandalizi ambayo yanafanyika kule Kongo tayari kuna viongozi wametangulia, wanajua kila kinachoendelea kule, wameweka mikakati sawa sawa. Sisi tunachoenda ni kumaliza kazi tu na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba kile ambacho kimepangwa kinaenda kutimia kwa 100%.
Wachezaji
Hussein Masanza, tunaona mmeshusha booster kweli kweli, kama leo tumeona chuma tatu mmezitambulisha. Hii inaonyesha ya kwamba mmejipanga kweli kweli.
Sisi ni wale wale timu bora kwenye usajili Tanzania. Hawa wachezaji tunapoanza kuwatambulisha wanaonekana kama sio popular vile. Hata kina Keyekeh kipindi wanakuja watu walikuwa wasema ndo akina nani, unajua zile sura ngeni wakina Damaro. Lakini sasa hivi ukimtaja Damaro nchi nzima inajua tunamuongelea mchezaji gani. Ukimtaja Emmanuel Kwame Keyekeh watu wanajua hii mashine namna gani. Ndugu yangu, tumewatambulisha wachezaji watatu wapya. Mmoja si mgeni sana hapa Tanzania, ni mzawa Miraji Abdallah, Zambo, hatari sana. Lakini pia tumemtambulisha Mos Nduumwe kutoka kule nchini Burundi. Huyu alitusumbua sana na flambu yake. Tukasema huyu anastahili kucheza Singida Black Stars. Kwa kiwango alichokionyesha alijitetea kupata usajili wa timu bora hapa Tanzania. Lakini pia halikadhalika tumemtambulisha Linda Mtange. Hili jina watu walishike vizuri sasa. Bwana Linda Mtange walishike vizuri kweli kweli. Hili ni balaa jipya mjini, maneno ambayo wanasema wachambuzi. Linda Mtange, hili jina litakuwa miongoni mwa majina mashuhuri sana kwenye soka la hapa Tanzania. Alifanya kazi kubwa sana katika michuano ya CHAN, kwa wale ambao wanafuatilia wanamfahamu vizuri, lakini sasa amevaa jezi ya Singida Black Stars na yupo safarini. Huenda katika mechi ya kesho kutwa tarehe 1, kocha akimwamini akampa nafasi hata dakika 10 tu zitamtosha kujitambulisha kwenye ramani ya soka la Tanzania. Ni mchezaji tu ambaye tumemfuatilia kwa muda mrefu, tunafahamu ubora wake na yeye utayari wake wa kuwa kuitumikia Singida tumeuona tangu anawasili hapa. Ana shauku ya kufanya jambo kubwa katika timu yetu na tunaamini akipata nafasi atafanya balaa lake.
Lakini mnaingiaje katika mchezo Hussein Masanza, kwa sababu nyumbani mmeshinda, lakini inawezekana pia wao wakatumia vizuri ardhi ya nyumbani kwao?
Kila mtu atashinda pale ambapo anajiandaa vizuri kushinda. Sisi tunaweza tukashinda kokote. Ukiangalia msimu huu tangu umeanza, Ni kama tunacheza away mechi zetu zote. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kucheza katika viwanja mbali na nyumbani, na sasa hivi tuna alama 4 kwenye msimamo wa ligi ya timu za Tanzania zinazoshiriki michuano ya kimataifa tumo tena pale juu pale, nafasi ya pili, sio nafasi ya ngapi. Inshallah tunaamini msimamo utapendeza hivi karibuni, tutakaa pale kileleni, na tukikaa pale kileleni maana yake tumeshaingia mguu mmoja kwenda hatua ya robo finali. Hebu imagine Singida Black Stars inaingia robo finali. Just imagine inaingia robo finali ya CAF. Mtakuja kunipokea hapa na matarumbeta ndugu zangu siku moja. Lakini mimi naamini kabisa Watanzania wanatuombea kila laheri, wanatamani tufanye vizuri na hatutawaangusha.
Kwani ile mipango yenu ya sherehe bado ipo?
Tutaunganisha sasa. Kwa sababu ratiba zinatubana kweli kweli na mashabiki wetu kule nyumbani Singida wanatusubiri, lakini waacha tukawatafutie furaha, tukija kushangilia tuna vitu vya kushangilia vikubwa. Na najua mashabiki walikuwa na kimuhemuhe hapa kati baada ya kuona wachezaji wanaondoka. Tulivyoanza kuonesha usajili wetu sasa hivi wamegundua sisi tulichokifanya ilikuwa tunafanya kitu gani. Na sasa hivi mashabiki wa Singida huwaambii kitu. Hata aondoke nani, wanaamini chama lao haliwezi kuwaangusha. Ndio maana nikasema sisi hata aondoke nani hakuna pengo Singida Black Stars. Yaani ukitegemea kwamba eti ameondoka sijui Chama, ameondoka sijui Damaro, ameondoka, hakuna pengo. Hao watu wamefanya kazi kubwa kwenye timu yetu. Tunajua huko wanapoenda watafanya vizuri pia, lakini kwetu tayari replacement ipo. Chama ana mtu wake ameshakuja, Linda Mtange. Hiyo ndio replacement ya club.
Chama mpya huyo.
Huyo ni chama mpya kwenye soka la Tanzania. Lakini kila aliondoka mwingine, Damaro tayari pengo lake lilikuwa hata lijaonekana hata kwa bahati mbaya. Lakini wote ni wachezaji wazuri na tunaamini hawa ambao tumewaleta watakuwa bora zaidi. Endelea kuvunja rekodi mpaka wale wabadilishe kauli zao. Sisi ile kauli niseme ukweli ilituuma. Ilituuma kwa sababu mtu aliyezungumza zile kauli alikuwa anazungumza vitu bila takwimu, bila data. Yaani mafanikio ambayo Singida Black Stars tumeyafanya msimu huu yako machoni mwa kila mtu anayaona haya hapa. Lakini mtu alijitia upofu akajifanya kama haoni. Sasa tutaenda kumuonesha kivitendo, kila siku tutapiga hatua mpya mpaka abadilishe kauli yake. Mpaka abadilishe kauli yake. Tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini timu yetu imekuja kuwa timu ambayo inakata kiu ya Watanzania wengi, na sasa hivi mashabiki wengi wa soka hapa Tanzania wapo kwenye timu ambazo wengine haziwapi furaha, lakini wakiitazama Singida Black Stars wanaenjoy, wanasahau shida zao kwa muda. Sasa hivi kimataifa tumepata mashabiki wengi sana kutoka nyumbani, kutoka wapi, watu wameacha timu zao, tumaini lao sasa hivi ni Singida Black Stars. Na tunawakaribisha yoyote ambaye anaona timu yake inampa stress, kwa sababu stress inaweza kapelekea hata masuala ya ndoa yakawa hayaendi vizuri. Alinde ndoa yake, haja ishabikie Singida Black Stars, huku ni furaha tu. Huku tuna raha na ndoa itakaa sawa sawa na heshima ya nyumbani itaendelea kuwepo.
Masanza, katika swala zima la usajili hawa ambao umeongeza sasa hivi, je, ni mahitaji ya mwalimu kwa maana ya meneja mkuu ama ni vipi? Kwa sababu huwa kuna kauli zile za chini chini.
Of course mahitaji ya kiufundi kwa ujumla yakimhusisha pia meneja wetu mkuu ambaye amekuja na mipango yake ambayo haipishani sana mipango ya timu, lakini lote ambalo linafanyika ndani ya timu yetu linashirikisha uongozi mzima wa club pamoja na benchi letu la ufundi. Of course kocha Othman Najar ambaye ni meneja mkuu wa kikosi chetu ana uzoefu mkubwa sana na soka la Afrika. Anashikilia rekodi ya kuchukua mataji mawili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ameshachukua ligi ya kombe la shirikisho hii, ameshachukua mara kadhaa. Amezoea soka la Afrika. Kwa anapokuja anajua na anaamini sana kwenye vijana. Msishangae mkaona wachezaji wengi ambao kidogo wameshasogea sogea umri wakawa wanaondoka kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Si kwa sababu ni wachezaji wabaya, lakini mwalimu anachokiamini, kocha wetu na meneja wetu mkuu. Maana yule ni kitaaluma ni kocha. Lakini kwa ajira yake hapa ni meneja mkuu. Anaamini zaidi kwenye vijana. Ndio maana ukiangalia usajili mwingi sasa hivi wa Singida Black Stars kuna vijana wengi sana. Hawa wakina Ahmed Pipino mnawaona ni vijana wadogo wadogo, hawa wakina Linda Mtange, wakina Mosi ambao wanakuja. Wengi ni, kuna yule dogo ambaye tumemchukua kule Zanzibar, hatari kweli kweli. Anaitwa Mboni Steven, hatari kweli kweli yule mtoto. Naye amekuja Singida Black Stars na vijana wengi mtawaona. Kuna kijana mmoja hivi alikuwa amepelekwa kwenye timu moja ipo huko Egypt huko kwa mkopo. Kwa mchezaji wa KMC. KMC nao wanajitahidi nao, wanajicho zuri kidogo. Yule kijana ndoto zake ilikuwa ni kuichezea Singida Black Stars akirudi Tanzania na amefanikiwa. Anaitwa Shomari Mkinyange. Hatari sana yule mtoto. Naye pia anaenda kuitumikia Singida Black Stars. Tumeamini kwenye vijana na tunaamini kwa project hii ambayo tunaenda nao na meneja mkuu Othman Najari itakuja kulipa inshallah.
Hivi Andrew Kofi amesafiri.
Naenda
Ya, mchezaji mwingine ambaye tunamkosa ni Andes Real Coffee kwenye safari yetu. Bado tulishatoa taarifa yake, anaendelea kusumbuliwa na changamoto ya majeraha, lakini maendeleo yake ni mazuri, anapata uangalizi mzuri sana wa jopo letu la madaktari kwa kushirikiana na hospitali kubwa kubwa hapa zinamwangalia kwa ukaribu na anaimarika kusema ukweli. Hayupo safarini kwa sababu bado hajatengamaa vizuri, lakini afya yake inaimarika.
Washaingia mashabiki na leo ni Jumatatu.
Mashabiki zao wameanza mapema.
Hao ni mashabiki wa nani?
Esperance na mechi Jumapili Simba Sports Club.
Wana mechi hapa eh? Mimi naiombea Simba kila la heri kwa sababu ni mechi ya kimataifa, tunaitakia mema nchi yetu. Japo napo dakika kabla kidogo nimeweka ka unafiki.
Lakini ukumbuke rangi nyekundu inakupendeza hiyo moja, lakini pia nyie ndio mnaenda wengine wote wanakuwa nyumbani.
Maisha bila unafiki hayaendi, acha tuishi kinafiki, lakini kusema ukweli kama mtu hatuombei sisi jema, hatuna jema lolote na yeye. Ila kwa heshima ya nchi yetu tunaombea kila la heri. Hii rangi nyekundu ndugu zangu, sisi mdhamini wetu, uwanja wetu wa Singida unaitwa Airtel Stadium. Sisi mdhamini wetu ni Airtel. Huwezi kuikuta Singida Black Stars inabadilisha rangi ya mdhamini kwa sababu hatuipendi rangi fulani. Sisi tunafanya kazi na makampuni yote na tunaheshimu na hatuoni shida kuvaa rangi yoyote ya mdhamini wetu kwa sababu anatupa hela. Kwa hapa tumeiwakilisha Airtel Tanzania ambao ni mmoja wa wadhamini wetu wakubwa, na isiwashtue hii rangi. Isiwashtue, ni rangi ya kawaida na ni rangi ambayo inamwakilisha mdhamini wetu.
Masanza, Yanga atakuwa nyumbani pia, Azam FC atakuwa nyumbani pia.
Kwa hiyo mnataka mimi niachwe hapa? Mnataka niachwe na ndege?
Umezungumza kuhusiana na Simba tu hapa. Azam FC atakuwa nyumbani, Young Africans naye atakuwa nyumbani. Umezungumza kuhusiana na Simba tu baada ya
Bana ndugu zangu, kila mtu apambane na hali yake. Nimechoka kuishi kinafiki. Kila mtu apambane na hali yake. Hakuna anayemwombea jema hata mmoja. Mimi naiombea kila la heri Singida Black Stars. Ndo timu ambayo Watanzania wengi sasa hivi wana matumaini nayo. Kwa hao wengine wasitegemee huruma huruma ya kupitia Singida Black Stars. Sisi huruma yetu tumeshaifanya, tumewapa wachezaji wakapambane. Kwa hiyo wakishindwa kuwatumia wachezaji, hiyo sasa inakuwa ni shida yao, sio shida ya Singida Black Stars.